What's poppin', what's crackin', ikiwa ni TBT Throwback Thursday. Hapa naitwa ONTHISDAY ya Wasafi Digital. Mimi naitwa Frank Charles, controller wa Kinasa, and this is how we get down. Mei 14, 1939, Lina Medina kutokea nchini Peru anakuwa mama mdogo kabisa aliyethibitishwa katika historia ya matibabu akiwa na umri wa miaka 5 tu. Lina Medina wakati wa kujifungua alikuwa na age ya miaka 5 na miezi 7, cause alizaliwa 1933. Lina alipelekwa hospitalini na wazazi wake ambao walikuwa wanalalamika ukuaji wa tumbo lake. Wazazi wa Lina hapo mwanzoni walidhani kwamba binti yao atakuwa na ugonjwa wa tumbo, lakini baada ya kufanyiwa uchunguzi na madaktari waligundua kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Daktari ambaye alikuwa anafuatilia kesi hii, Dr. Geraldo Rosada, alimpeleka Lina katika hospitali ya juu zaidi ili kuthibitisha majibu ambayo yalikuwa yanasema binti huyu ni mjamzito. Majibu yaliyotoka katika hospitali hiyo yalithibitisha kwamba Lina alizaliwa akiwa na hali isiyo ya kawaida kwenye mfumo wake wa uzazi. Kitaalam inaitwa precocious puberty. Hii ni hali ambayo mwili wa mtoto huanza kubadilika kuwa ya mtu mzima mapema kabla ya muda wa kawaida. So Mei 14, 1939, Lina Medina rasmi anakuwa mama mdogo kabisa aliyethibitishwa katika historia ya kitabibu akiwa na miaka 5, miezi 7 na siku 21. Alijifungua mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji. Ilikuwa siku na tarehe kama ya leo, Mei 14. Mtoto alizaliwa akiwa na afya nzuri na akapewa jina la Geraldo, jina la daktari ambaye alimfanyia upasuaji Lina, anaitwa Dr. Geraldo Lozada. Geraldo alilelewa akiamini kuwa Lina alikuwa ni dada yake, lakini alipofika miaka 10 akaja kugundua kwamba alikuwa ni mama yake mzazi kabisa. Aliishi maisha freshi tu kama watoto wengine hadi mwaka 1979 alipofariki kutokana na ugonjwa wa bone marrow akiwa na miaka 40. Lina aliolewa na Raul Juraldo mnamo mwaka 1972 na akapata mtoto wa pili miaka 33 baadaye. Lina Medina yuko hai mpaka hii leo, lakini inasemekana hataki kabisa kufanya interviews. Lakini leo pia ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Mark Elliot Zuckerberg, mjasiriamali wa masuala ya mitandao kutokea nchini Marekani. Anajulikana kama mwanzilishi wa Facebook ambayo anatumikia kama mwenyekiti wake na afisa mtendaji. Facebook ilianzishwa mwaka 2004 na Mark Zuckerberg na washikaji zake wanne, Dustin, Eduardo Saverin, Chris Hughes na Yuri Milner, wakiwa wanasoma chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani. Chuo kikuu cha Harvard ni moja kati ya vyuo ambavyo manguli wengi wamepita, ikiwemo William Gates aka Bill Gates. Ijapokuwa wote waliacha kusoma chuo wakati wanasoma masuala ya teknolojia ya mawasiliano. Zuckerberg alikuwa mtaalamu tangu siku za awali masomoni, alikuwa akibuni mitandao ya aina mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wote. Hata Facebook alitengeneza kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wenzake wa chuo cha Harvard. Lakini miaka baadaye mtandao huo wa Facebook ukapata umaarufu duniani kote. Mtaalam Mark Zuckerberg ana tatizo la color blindness. Ni tatizo la kutoona vizuri rangi yoyote ambayo ndani yake ina mchanganyiko wa rangi nyekundu na kijani. Hii ndio sababu rangi ya mtandao wa Facebook ni blue, kwa kuwa hiyo ndiyo rangi anayoiona vizuri kuliko rangi zote zingine. Umeshawahi kusikia kwamba matajiri huwa hawavai vitu vya gharama sana? Well, sio huyu jamaa. Muonekano wa mavazi yake unaweza kawa muonekano fulani hivi wa kawaida tu, lakini sio gharama za mavazi. Jamaa ni mpenzi mkubwa wa t-shirt za rangi ya kijivu. Kwa mujibu wa Business Insider, t-shirt za aina ambayo huwa anavaa ina cost dola 300 hadi 400, sawa na 700,000 hadi 900,000 za Kitanzania. Na in case you didn't know, Mark Zuckerberg ni kati ya watu 10 matajiri duniani. This is all I got today. Mimi naitwa Frank Charles, controller wa Kinasa. Drop your comment for more details. Big shout out to my main man, Samigration. Until next time, we out, yo.